Duniani kuna vitu vingi sana vimejificha na huenda vikawa vina thamani kuliko kitu chochote kile. Huenda vikawa vimebeba maisha mazuri, furaha, tabasamu na mambo mengi ambayo yatamfurahisha yoyote yule ambaye atakumbana navyo. Sasa mimi leo ndo naenda kuelezea huu mzigo. Mimi ni Pyuga MC Man, himself man from the City Chat MG. Simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho, na imani hautaniacha. Twende sawa.
Bonge Story.
Mzigo unaanza kutuonesha mtalii mmoja anayekwenda kwa jina la Richard. Amefika eneo moja linaitwa Siren. Muda huu hapa alikuwa anatafuta kitu kimoja ambacho ni kizuri kuliko maisha ambayo amezoea kuyaishi. Lakini cha kushangaza mshikaji Richard, baada ya kwenda kukaa kwenye hoteli nzuri, mwamba alichagua kukaa kwenye moja kati ya gesti chakavu kupita maelezo. Unaambiwa hii hoteli kuta zake zilikuwa nyembamba kiasi kwamba unaweza kusikia chochote kinachoendelea kwenye chumba cha pili. Sasa siku moja mshikaji alikuwa anachomoka hapa ndani. Aliporudi aliteseka sana kufungua mlango wake. Kwa bahati nzuri, bidada aliyekuwa amekaa pembeni kidogo na chumba chake anayekwenda kwa jina la Frank Suaves ambaye alikuwa akisafiri na bwana wake alikuja kumsaidia Richard kufungua mlango, kisha Richard akaingia ndani. Baadaye kidogo usiku, Richard akiwa amelala kitandani hapa anajaribu kutaka kulala, lakini usingizi hauji kwa sababu alikuwa anasikia vizuri mno kitu kilichokuwa kinaendelea upande wa chumba cha pili. Washikaji walikuwa wanafanya tendo la ndoa. Ndiyo, tendo la ndoa. Kwa bahati mbaya mwamba alijitahidi kujikaza, lakini usiku haukuwa mzuri kama vile alivyotarajia yeye. Mwamba mmoja alikuwa chumba cha pili akachomoka mpaka upande huu hapa juu. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Dafi. Alianza kuongea na mshikaji hapa. Alionekana kama mwamba hayuko sawa kiakili huyu mshikaji, yani kama chizi hivi. Akamwambia Richard kitu ambacho kinashangaza kidogo. Alimwambia kuhusu kisiwa kilichojitenga ambacho ni cha siri sana, sehemu ambazo imezuiliwa kwenda mtu yeyote yule, lakini ina bichi moja nzuri kupita maelezo. Ina mchanga fulani mweupe mzuri, ina crystal clear, yani maji fulani yamekaa yametulia, yamepoa kupita maelezo. Na cha ajabu ni kwamba hakunaga watalii wanaoenda maeneo hayo. Unaambiwa Richard hakutaka kumwamini mshikaji kwa kuwa ilikuwa inakuja kama vile mshikaji anamdanganya, na alivyokuwa anaongea ni kama chizi mshikaji. Cha ajabu ni kwamba mshikaji Richard alipokuja kuamka, kuna jambo la ajabu lilitokea mazingira haya hapa. Mlangoni kwake Richard alikuta ramani, ilimchanganya kabisa, haelewi hii ramani inatokana na nini. Ikabidi amfuate yule mshikaji Dafi, lakini alipofungua mlango wake kumwangalia mwamba Dafi, akamkuta Dafi amejimaliza. Oh, Dafi. Ikabidi mwamba atoe taarifa polisi na akawaeleza kila kitu kilichokuwa kikiendelea mazingira yale pale. Kisha akarudi zake hotelini huko mshikaji Richard akawafuata wale majirani zake, akamfuata Francois akiwa pamoja na kipenzi chake Etienne, akaonyesha ramani moja hapa, akamwambia hii ramani bwana ni ramani ya kuhusu kisiwa kimoja kizuri sana ambacho niliambiwa na mshikaji Dafi. Hawa washikaji hawakutaka kufikiria kwamba ni kitu cha ajabu, lakini walionyesha kuvutiwa sana na hilo eneo. Mara ghafla idea mpya ikaibuka kwenye vichwa vya hawa watu watatu, Francois pamoja na kipenzi chake Etienne, lakini pia na mshikaji mwenyewe Richard. Watatu hao hapa wakaanza safari yao mpya ya kwenda kukitafuta hicho kisiwa. Walisafiri maili nyingi sana ndani ya siku nzima wakiwa na matumaini watafika mazingira hayo hapo. Safari ya mwisho wakajikuta wapo kwenye boti, wakasafiri sana vile vile. Wakati huo Etienne anazidi kuisoma hii ramani. Sasa mwisho wa siku ramani inazidi kuonyesha mazingira ambayo watafika na safari itaishia, kwa kuwa hapo ndipo boti yao itaacha kwenda maeneo mengine zaidi ya kuacha hapo hapo. Wakaahidiana ya kwamba sehemu itayobaki wataogelea kufika mpaka hapo kisiwani. Mara baada ya wao kushuka mazingira haya hapa, Etienne na washikaji hapa wakina Richard walikaa kwenye hoteli ya bei rahisi kama ilivyo kawaida yao. Na muda huu tena mlango ulijiloki tena, lakini kwa sasa mshikaji alikuwa amepoteza mlango wake. Kwa bahati nzuri kulikuwa kuna majirani ambao walikuwa hapa karibu na mshikaji, wakamkaribisha mwamba, njoo ukae nyumbani basi kama umepoteza ufunguo wako, njoo ukae kwenye chumba chetu. Mshikaji alipokuja kwa nao hapa akawasimulia stori nzima kuhusu hiyo bichi nzuri sana iliyopo maeneo hayo ambako yeye anaenda kuitafuta. Washikaji walimcheka sana wakiamini ya kwamba hata yeye pia anasikia stori ambayo hata wao wamewahi kuisikia. Huenda ni stori za kusadikika, ila tumesikia ni sehemu fulani ina bichi nzuri, ina mchanga mzuri sana mweupe, ina maji fulani mazuri, lakini sisi tunaamini ya kwamba ni maneno tu ama stori tu ambazo zinatolewa na watu. Asubuhi mapema mno, Richard hakutaka kuamsha washikaji kuwaacha, aliamua kuondoka hapo, lakini kabla hajaondoka akawapa kwa siri sana kopi ya ile ramani ambayo yeye alikuwa Nayo. Kisha Richard na Francois na Otien waliondoka hapo kwenda sehemu ambapo wao walikuwa wanafika. Wakafika sehemu husika ambayo wao waliketi hapo kuanza kufikiria namna ya kwenda sehemu nyingine. Wakaweka kempo na kulala hapo hapo. Richard alikuja kushtuka usiku, akamkuta Otien hapo kambini amechomoa kamera yake anapiga picha nyota. Richard akaona mbona ni kama mshikaji anafanya vitu philosophical, akamfuata na kuanza kumuelezea hapa, akamwambia vipi, kuna mambo ambayo unahisi wewe utakuwa huyajui, kuna dunia nyingine huko ama ulimwengu mwingine ambao upo ama sayari nyingine ambayo kuna watu kama sisi wanafanya tukio kama hili ambalo tunafanya, wameamka usiku kama hivi wanapiga picha nyota. Bidada akamwambia hayo ni mambo ya kufikirika bwana, hayapo hapa duniani. Mwisho wa siku akamalizia usingizi wao, na asubuhi kulipokucha hapa, watatu wote hawa walikaa mbele ya maji wakiwa wanaangalia sehemu ambapo wanatakiwa kufika. Majaribio ya sasa ilikuwa ni kupima sehemu hii hapa ina umbali kiasi gani, ikiwa wanatarajia kuogelea mpaka kufika hapo beach. Ndio waogelee eti. Cha ajabu ni kwamba walikuwa wakiendelea kupeana na kukatishana mioyo, wakidai ya kwamba hatutafanikiwa bwana, huu umbali ni mrefu. Lakini Richard akamwambia washikaji ya kwamba kama hatutojaribu hatuwezi kufanikiwa kabisa. Bila kusita, mshikaji Richard akaingia moja kwa moja kwenye maji, wakaanza kuogelea. Waliogelea kwa muda mrefu sana. Mara baada ya kuogelea muda mrefu kupita maelezo, kwa bahati nzuri wakafika mpaka kwenye hicho kisiwa walichokuwa wakitarajia. Mara baada ya kufika hapo kisiwani, waligundua kitu ambacho hata wao walikuwa hawajatarajia kukikuta mazingira haya hapa. Walikuta shamba la ganja kubwa kupita maelezo limejificha katikati ya msitu huku. Lakini Richard akagundua kitu chengine cha kushangaza zaidi kuliko kile alichokiona mwanzo. Kulikuwa kuna nyani moja juu ya mti imefungwa kamba, huku kamba ikiwa imefungwa kwenye mkono wa mlinzi aliyekuwa ameshika moja kati ya silaha kubwa sana. Ile nyani ikamwamsha huyo mshikaji kwa kumvuta kamba. Hawa watatu ikabidi wajifiche hapa msituni tu. Wakati huo sasa wanajeshi wengi wakaanza kuingia wakiwa na silaha, wakaanza kutafuta watu wakapi hapa. Wakati huo sasa walinzi wa hili shamba wakachomoka wakiwa na silaha zao, wakaanza kutafuta au wageni waliovamia shamba letu wako wapi. Huyu nyani akawa amewaona hao, ikabidi aanze kufichua wapi ambapo wapo. Richard akamwagia maji usoni na ndipo alipofanikiwa kuchomoka mazingira haya hapa bila ya kufahamika wapi ambapo wao wamekimbilia. Muda huo hapa Francois pamoja na Otien wakaanza kufikiria mawazo tofauti kabisa, wakiwaza kuondoka, lakini Richard alikataa kabisa kurudi nyuma. Alikuwa amejipanga kuhakikisha kwamba anafika mpaka hiyo sehemu ambako alikuwa amekuja kwa ajili ya nataka kuiona hiyo bichi ambayo ni kama paradise. Hivyo akawashawishi na wakaendelea na safari. Mwisho siku wakakutana na sehemu kubwa yenye maporomoko ya maji. Wakawa wameketi hapa kwenye maporomoko ya maji, wakaanza kufikiria tutashukeje hapa chini tukiwa salama. Lakini kabla hawajafanya maamuzi yoyote yale, Francois alijirusha moja kwa moja mpaka kwenye maji. Wote wakabaki wanashangaa tu, kisha akawaambia njoeni na nyie. Kisha wote wakaingia kwenye maji wakapiga kelele za shangwe sana, kisha wakafurahia kupita maelezo. Lakini cha ajabu ni kwamba mara baada ya wao kukaa kimya, kuna mtu alianza kupiga makofi hapa kando. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Ked, akaanza kuambia ya kwamba ilinichukua kama masaa kadhaa kuvuta subira na kujipa imani kwamba naweza nikaruka hapo. Kisha akawaambia kwamba hebu twendeni, nifateni. Akawapeleka sehemu ambayo hata wao hawakutarajia kama inaweza kuwepo. Watatu wao hapa walikuwa na matarajio ya kwamba watakutana na watu wachache sana, lakini cha ajabu ni kwamba waliwakuta watu wengi wana maisha kabisa, wanajenga nyumba, ni kama jamii ambayo inajitosheleza kabisa, wanalima, wanapika, yani hii ni kama jamii moja iliyojificha imekaa huku kwa muda mrefu. Huyu mtu aliwachukua moja kwa moja mpaka kwa kiongozi wao anayekwenda kwa jina la Esau. Washikaji kabidi wamuoneshe ramani ambayo Dafi aliwapatia washikaji. Esau akaeleza kwamba huyo mwamba Dafi alikuwa ni mtu mmoja kati ya mgunduzi ama mfumbuzi wa ile eneo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mshikaji akaanza kuchanganyikiwa, akili ikawa kama inamluka mwamba. Kisha akaanza kuwafungukia sheria za kuishi mazingira haya hapa. Akamwambia ya kwamba hili eneo linaishi kwa sheria moja kubwa, siri. Ndiyo, siri. Baada ya hapo akauliza swali moja muhimu sana, vipi, mmempa mtu yoyote ramani hii? Watatu hao hapa wakajibu haraka sana, hapana, hatujampa mtu yeyote. Akiwa ameridhika na hayo majibu, akaichoma hii ramani kwenye moto. Baadaye wakachukuliwa na kupelekwa sehemu nzuri ambayo inavutia sana. Mara baada ya kufika hapo, Richard alifurahi sana. Alikutana na maji fulani ya bluu yametulia kupita maelezo, yamezungukwa na cliff fulani ndefu. Yani hii ni bichi tulivu nzuri ambayo mwamba hajawahi kuiona toka azaliwe mpaka kufikia hapa. Ndipo alipogundua jambo moja la kufurahisha sana. Sio kwamba ilikuwa ni jambo ambalo ni maneno tu ama ni simulizi za stori za kusadikika, lakini ilikuwa ni stori ya kweli kuhusu ile eneo zuri sana ambalo ni kama paradise. Siku iliyofuata Sao akawakusanya wageni wote hawa, akaanza kueleza namna ambavyo wao wanaishi kwenye hii sehemu ya kujificha. Akasema ya kwamba kila mtu anafanya kazi kwa pamoja, tunapanda mazao kwa pamoja, tunajenga nyumba zetu sisi wenyewe, Tunaishi kwa kujitegemea na tunaishi kwa kukulizika na kila kitu ambacho tunajipata. Kisha akawaambia kwamba kuna muda tunajipatia pesa kwa kulima ganja sisi wenyewe hapa mazingira yetu, lakini kuna jambo moja nataka niwaambie. Kuna shamba kubwa sana liko upande wa pili. Kuna watu wanalima ganja kwenye shamba kubwa, ni wakulima wakubwa sana. Walikubaliana na sisi na wakakubali kutuacha sisi tuendelee kuishi hapa, lakini walitupa sharti moja tu ya kwamba asije mtu mwingine mpya tofauti na sisi tuliopo hapa, lakini pia hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kwenda kugusa mazao yao. Baada ya hapo akaanza kufundishwa kazi. Richard akaanza kuvutiwa na haya mazingira, anafundishwa kazi na anaelewa sana. Yani alifundishwa namna gani ya kwenda kuvua huko, hivi ndio namna tunavyovua. Alielewa kwa haraka Richard, na mapema mno akaanza kwenda sambamba na hao watu, wakawa wanavua, wanaogelea kwa pamoja, wanacheza mpira wa beach kwa pamoja, kisha wanapoa juani kuotea jua wakiwa pamoja. Wote walikuwa wanaonekana wakiwa furaha sana. Ili eneo lilikuwa linaonekana kama paradise kwao, lakini kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye Richard alikuwa hampendi kuliko watu wote. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Bugs, ni kipenzi cha Sao. Huyu mwamba ni fundi seremala. Huyu mwamba Bugs amekuwa akimtania sana Richard, anamuita mtu bure kabisa, hachangii kitu chochote hapa kwenye jamii. Wakati huo hapa jamii ilikuwa ina tamaduni moja ya ajabu sana. Mtu yoyote atayeingia hapa akiwa mpya anachapwa tatuu kwenye bega lake. Yaani yule mtu mpya wa mwisho kuingia atamchapa mtu mpya anayeingia hivi karibuni, na mtu wa hivi karibuni pia atamchapa mtu mpya anayekuja. Ndicho kilichokuja kuwapata hao watu, walichapa tatuu ama alama kwenye mabega yao, na sherehe ikaanza. Kila mtu aliwakaribisha hao watu kwa amani sana. Wakati huo Richard alikuwa anaendelea kufikiria kichwani mwake ya kwamba alikuwa anahitaji vitu vizuri zaidi. Maisha ni mazuri maeneo haya. Siku moja mara baada ya siku ya mawazo, Richard alikuwa akimwangalia Francois, yule mwanamke mzuri alikuja naye huku bichi. Wakati huo sasa, mwamba mmoja mweusi alimfuata Richard na kwenda kumwambia kwamba huwezi kuwa na Francois Richard. Kwa nini huwezi kuwa naye? Ni kwa sababu tayari ana boyfriend wake. Kwa kuwa ukimuiba mambo yataharibika kabisa kwenye haya mazingira. Baadaye kidogo kuna watu wawili walimfuata kiongozi hapa na kuanza kumwambia ya kwamba meno yao yanawauma, hivyo wanataka kusafiri kutoka hapa kisiwani na kwenda mjini huko kwa ajili ya kwenda kung'oa meno. Kiongozi alikataa kata kata, akidai ya kwamba hatuwezi kuriski kisiwa chetu kwa sababu ya meno yenu tu, mnatakiwa mng'olewe hapa hapa. Wakavuta kando na kung'olewa meno yao. Baadaye kidogo usiku, Francois pamoja na Richard walienda mpaka bichi. Huko bichi bwana, kulikuwa kuna maji mazuri yamepoa kabisa, yakiwa yanawakawaka na mianga yaliyokuwa yanatoa kutoka kwenye nyota. Waliogelea vizuri sana huko akiwa anaendelea kupiga story. Francois pia alilizia kwamba hata yeye pia amempenda sana Richard, lakini ni ngumu sana kuingia kwenye mahusiano naye kwa sababu tayari yuko pamoja na Otieno. Lakini mambo yakaenda mbali zaidi, wakachapana mabusu kiasi kwamba wakafika mpaka kunako. Ndiyo makubaliano ikabidi yao ya kwamba wanatakiwa kuwa kwenye mahusiano kisiri sana, watafanya kila kitu kwa siri. Lakini haukupita muda mrefu sana, Otieno alimfuata mshikaji Richard akamwambia kila kitu kuhusu mahusiano yake na kipenzi chake. Richard akajifanya haelewi, ni kama mambo ambayo hayapo, unazungumzia nini Otieno? Lakini Richard aliambiwa kitu cha ajabu sana na Otieno. Akasema kila mtu anafahamu hicho kitu, hata kama ni ngumu sana mimi kuamini kwamba uko na kipenzi changu kwenye mahusiano, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Richard akaendelea kumsikiliza Otieno, anataka kusema nini? Richard akasema kwamba sitawaingilia, lakini pia nataka nikwambie kwamba hitaji langu kwenye moyo wangu ni Francois awe na amani muda na wakati wote, awe na furaha, haijalishi yuko na nani, hata kama yuko na Richard, yuko na wewe, ndiyo, awe na furaha. Siku zikazidi kwenda hapa kisiwani. Siku moja mvua moja kubwa ilinyesha sana hapa. Kristo, mwamba mmoja akaanza kusimulia ya kwamba kipindi cha mvua kama hichi kikiwa kinanyesha huwa ni kipindi kigumu sana sisi kukamata samaki, kwa kuwa maji yanakuwa hayana muonekano mzuri, yanakuwa yametikisika, na kuna wakati mvua inanyesha hata wiki nzima. Yani mvua ikinyesha kiasi hicho, jamii nzima inaingia kwenye njaa kubwa sana. Sasa wakati huu hapa Richard akataka kuonyesha yeye ana thamani sana kwenye hichi kijiji, akachukua vifaa vyake vya kuvulia akaogelea na kwenda mpaka ndani huko. Cha ajabu ni kwamba akaja kugundua huku ndani kuna kitu cha ajabu, ikabidi aanze kukimbia bwana. Alikuwa akifukuziwa na papa, alioga na kukimbia sana, yani kuvuka mpaka ng'ambo huko, lakini alikimbizwa kwa muda mrefu sana. Cha ajabu ni kwamba tukahamishiwa mpaka upande huu hapa wa pili, kijiji kikiwa kinapiga makofi tu, kinapiga sana makofi. Richard alikuwa anamsimulia kila mtu hapa kijijini story yake, namna gani alifanikiwa kumuua yule papa aliyekuwa akimkimbiza. Aligeuka na kumchapa beto la chini, kila mtu alipiga makofi isipokuwa mwamba mmoja anayekwenda kwa jina la Bugs, yule mwamba aliyekuwa akimtukana mwamba Richard kila siku akimuita bure kabisa. Bugs akamwambia kwamba umeua kapapa katoto, unajivunia nini katika papa kenyeka alikuwa katoto. Lakini Richard hakutaka kukata Tamaa, akaendelea kujisifia tu. Wakati huo hapo Sawa alimkusanya kila mtu akamwambia, oya, kuna mkutano wa dharura mara moja, tukutane hapa kando. Akatangaza tangazo lako ya kwamba tuna habari mbaya. Habari yetu mbaya ni kwamba mchele ambao tulikuwa tumeuhifadhi umeingiliwa na fungus, umeharibika kabisa. Hivyo basi kuna mtu anatakiwa kusafiri na kwenda moja kwa moja mpaka mjini huko kwa ajili ya kwenda kukusanya chakula. Cha ajabu ni kwamba hakuna mtu aliyetaka kwenda kuchukua chakula. Sao akamchagua Richard akimwambia kwamba nahitaji niende na wewe, twende, ongozana na mimi kwenda mjini kununua chakula. Kabla ya kuondoka hapa, jamii nzima ikatoa orodha ya vitu vinavyohitajika kununuliwa, wakampatia Richard. Richard kanunue hivi vitu vyote, wakamwagiza snacks, tununulie betri, charge, lakini vitu vya kufanyia usafi na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvipata tukiwa hapa kisiwani. Lakini wakati huo Bugs alimfuata Richard akiwa amemkamata makende, akayaminya akiwa anamwambia kwamba jilinde na kaa mbali na kipenzi changu Sao. Walisafiri kwa muda mrefu wakafika mpaka mjini huko. Walipofika huku walikutana na watu wanacheza madisco, wameplay muziki, watu wanapishana, safari nyingi, barabara chafu, mambo yalikuwa na kelele kupita maelezo. Na hapo ndipo alipogundua kwa nini alikuwa hataki kukaa mazingira haya hapa na anafurahia kuwepo kwenye kile kisiwa tulivu ambacho yeye anakiita paradise. Huku kuna kelele, watu ni wengi, wauni wa kutosha. Na ndipo alipogundua kwa nini bidada Sao kiongozi lile eneo amekuwa akilinda lile eneo kwa muda mrefu sana, kwa sababu tu anaogopa kama watu watagundua lile eneo watageuza lile eneo kama maeneo haya hapa ambapo yeye anayaona. Baadaye kidogo akiwa baa hapa, Richard pamoja na Sao wakakutana na watu ambao Richard amewahi kuonana nao. Oh, Richard aliwahi kuwapa kopi ya ramani ya watu. Walifurahia sana kumuona Richard, wakaanza kumwambia kwamba vipi, kile kisiwa kipo mshikaji wangu? Richard akawadanganya na kuambia kwamba kile kisiwa hakipo bwana, ile ramani ndio hapa ni feki kabisa. Lakini washikaji wakazidi ya kumwambia kwamba hatukuamini, ile ramani ipo. Hii kitu ikamfanya Richard akasirike sana, ikabidi awafukuze tu hao washikaji. Baadaye kidogo Sao ikabidi amuulize Richard hapa swali la moja kwa moja, uliwapatia kopi ya ile ramani? Richard akakataa na kudai ya kwamba hapana, niliwaonesha tu, hivyo waliiona ile ambayo mimi nilikuwa nao kwa mbali sana. Sao akamwamini mshikaji na mwisho siku safari ya kwanza kurudi kisiwani ikaanza. Richard alisambaza bidhaa zote kwa kila mtu ambaye alikuwa anahitaji, kisha akampelekea kipenzi chake ama mtu wake wa karibu ambaye aliachiwa na mshikaji Tieno Francois, akampelekea zawadi ya kamera kama zawadi, kisha akamwambia, je, kuna kitu chochote kilitokea? Lakini bidada naye alikuwa na wasiwasi ya kwamba kuna jambo linaweza likawa lilitokea kati ya Richard pamoja na Sao. Akamwambia, je, kuna jambo lilitokea kipenzi, kwa kuwa kuna minong'ono inaendelea hapa kijijini? Mwamba akamwambia hakuna kitu kilichotokea. Kisha hali ikawa poa tu. Siku moja mchana, kipindi Richard amepoa hapa anacheza chake game, alisikia kelele, kuna mtu analia sana akiwa amepanic. Alikimbia mpaka nje. Kuna mwamba mmoja Mswedish, yule mvuvi alikuwa amevamiwa na papa. Sehemu kubwa ya mguu wake ilikuwa imeondolewa na yule papa. Richard ikabidi asafiri umbali mrefu sana kuifata hii damu kwa ajili ya kutafuta maeneo ambako huenda atakutana na mtu mwingine. Huku alimkuta Kristo pia ameumia vibaya mno, akambeba na kumrudisha mpaka nyumbani. Sao akamwambia, nahitaji nikupeleke hospitali, lakini unatakiwa uweke ahadi ya kwamba hutakuja kutoa siri ya uwepo wa hichi kisiwa. Lakini mshikaji kwa kuwa alikuwa amepanic sana, anaogopa maji, ameng'atwa na papa. Kristo alikataa kata kata. Basi akamwambia mshikaji kwamba una chance mbili tu, kubaki hapa hapa ama kuondoka. Kristo akakubali kubaki hapa hapa kisiwani. Wakati huo yule mshikaji mwingine aliyekuwa ameumia vibaya alikata moto. Wakati huo Kristo yeye alibaki akiwa bado ana maumivu tu. Siku zikawa zinaendelea kukata na anaendelea kulia sana, maumivu ni makali sana kwenye mwili wake. Kwa kuwa mshikaji alikuwa akilia sana kwa maumivu, ikabidi wambebe kumpeleka mpaka ndani huko msituni, mbali kidogo na kila mtu, sehemu ambayo mshikaji atakuwa hapigi kelele na mtu yoyote, atakuwa yeye mwenyewe atamhudumia akiwa huko huko. Muda si mrefu jamii ikarudi kwenye maisha ya kawaida, mpaka siku moja Sao alimchukua Richard na kumpeleka mpaka upande wa pili wa kisiwa, akaenda kumuonesha kitu ambacho kinashangaza. Kuna watu wamekuja huku na wana ramani, wameipata wapi? Sao alikasirika sana, yani akamwambia kwamba wale wakulima ambao walituruhusu sisi kubaki hapa wana sheria moja tu, hakuna watu wapya wanatakiwa kubaki hapa. Lakini kwa sasa watu wapya wameanza kuja huku. Richard, je, nini unatakiwa kufanya sasa? Nakupa oda moja tu, unatakiwa kubaki hapa hapa karibu na msitu kila siku, kuwazuia hao watu ambao wanataka kufika hapa, wazuie wasifike kabisa kisiwani. Siku zikaanza kukata, Richard akiwa yuko kwenye ile eneo amebaki mwenyewe tu, ametengwa. Sasa namna gani alivyokuwa ametengwa na yupo peke yake peke yake, akili yake ikaanza kuharibika, akaanza kuwafuatilia fuatilia wale wakulima, anawachunguza yani, akawa anajifanya kama yupo kwenye game vile au movie, mchezo kawa mambo mazuri, yani ni kama vile yupo kwenye uwanja wa vita na wale wakulima ni maadui zake, anawasogelea karibu, anawamaliza papa.
Lakini alikuwa hawaui kirahisi. Sasa misheni yake akawa anadai ya kwamba ni kwenda kuifata ile ramani na kuirudisha kwenye mikono salama. Sasa akili kaendelea kuharibika zaidi mpaka kiasi kwamba akawa anamuona yule mwamba Dafi anamuongoza, yani kama kapteni wa vita, anamwambia twende maliza hao. Yule Dafi mwamba aliyefariki kule guest. Sasa cha ajabu ni kwamba wakati huo yupo kwenye stress namna hii, kuna watu walikuwa wamefanikiwa kuingia hapa kisiwani, wamefika mpaka kwenye ile shamba la ganja, wakawa wamefurahia sana wakidai ya kwamba tumefika paradise, tumefanikiwa kufika. Cha ajabu ni kwamba kwa kuwa walifurahia sana, zile shangwe zikawaamsha wale walinzi wa hili shamba, wakafika mpaka mbele ya macho yao wakiwa na silaha. Hao watu wakajaribu kujieleza, lakini walikuwa wamechelewa, walichapwa risasi. Watu wengine waliokuwa wamesalia wakaanza kukimbia hapa, na wao pia wakamalizwa. Bidada mmoja alikuwa amebaki anakimbia, naye alichapwa risasi na kukata moto hapo hapo. Mwamba Richard alikuwa akiangalia yote yanayoendelea hapa. Mara baada ya kuangalia, akili yake ikarudi kawaida. Sasa hayuko kwenye movie. Ilibidi akimbie kwa muda mrefu mpaka ile sehemu yenye maporomoko, akaruka na kurudi mpaka bichi huku. Huku ndani alikuta ni sherehe ya ili kundi linasherehekea miaka kadhaa ya kuwepo kwenye hichi kisiwa. Tuko kwenye hichi kisiwa kwa muda mrefu. Sawa, anadai ya kwamba cheers for everyone, shangwe. Richard alijificha upande huu hapo wa pili akiwa anaangalia tu nini kinachoendelea. Alijigundua nani amekuwa. Mwisho wa siku akajichomoa na kwenda kumfuata kipenzi chake Francois, na Otien pia akaenda kumwambia ya kwamba nahitaji tuondoke hapa, tuondoke kabisa, twende mbali. Lakini cha ajabu ni kwamba Otien alikataa kabisa kumwacha yule mwamba Kristo ambaye mguu wake ulikuwa umeumia kupita maelezo. Wakati upande wapo wa pili party inaendelea. Sasa mwamba alikuwa analia kwa maumivu makali. Otien pamoja na Francois wakaondoka na kwenda kwenye party. Richard akalia sana, ila hakuwa na namna, alilia, ikabidi ammalize huyu mshikaji ili mradi amalize maumivu yake. Mwamba anateseka tu, ni bora akatulia na kifo. Muda huo hapa Richard alipochomoka na kwenda kwenye sherehe, pia sherehe ilivamiwa na wakulima. Huyu kiongozi wa wakulima wote akaeleza kwa hasira sana ya kwamba kuna watu wageni wanaingia kwenye hichi kijiji, wanaingia wakiwa na ramani, wanasababisha kutuletea vitu ambavyo sisi hatuhitaji viwepo, huenda wakaharibu kijiji chetu. Hivyo basi akatoa hoja ya kwamba jamii nzima hii inatakiwa iondoke hapa kisiwani. Kila mtu alikubali kuondoka hapa isipokuwa Sao tu, alikataa katakata. Sasa huyu mkulima akampatia Sao silaha ambayo ilikuwa na risasi moja tu, akasema kama unahitaji kubaki hapa unatakiwa kumuua Richard. Bugs yule mpenzi wa huyu Sao akamfunga huyu mwamba hapa. Wakati huo Sao anadai ya kwamba kutunza hichi kisiwa kunahitajika kafara. Akapull the trigger, yaani akakoki silaha yake, akapiga bunduki, haikutoka risasi yoyote hapa. Wakati huo kila mtu alikuwa akiondoka hapa na Sao akabaki yeye mwenyewe kule. Basi mara baada ya kila mtu kuondoka, baadaye kila mtu akafika maeneo yake na kuendelea kuishi maisha yake ya zamani mjini huko. Muda huu tunamuona Richard akiwa amekaa kwenye sehemu ya mtandao anaangalia email yake. Muda huu hapa alikuwa amepokea picha kutoka kwa Francois, picha ya watu wa mwisho kabisa kuwepo kule kisiwani. Richard aligundua kitu muhimu sana kwenye maisha yake. Kule paradise haikuwa sehemu tu, lakini ilikuwa ni furaha, moment halisi ya maisha ambayo alikuwa ameihisi kwenye maisha yake, na yoyote ambaye amewahi kuihisi basi atajihisi ya kwamba ni mmiliki halali wa maisha yake binafsi. Yuko huru, anajiamini, ana furaha, amepitia kitu ambacho hajawahi kupitia maisha yake yote. Hivyo basi ni kitu pekee ambacho yeye amewahi kukiexperience, na akadai ya kwamba furaha au moment ambayo yeye ame-experience ni moment ambayo itabaki kichwani mwake daima, na kufikia hapo mzigo unakata na unakuwa umefika mwisho. Mimi naitwa Pyuga MC Man himself, na kuahidi kitu kimoja tu, kukuletea movie zingine nyingi na nyingi. Hii ni Bonge Story, tukutane tena wakati mwingine, bye.
Bonge Story.